Makofi, makofi.
Tunatangaza vita kama tulivyotangaza kuondoa zini katika mkoa wa Ruvuma, na anatangaza vita nyingine ya kuhakikisha hakuna mwanafunzi wa kike anayekatisha masomo yake kwa kupata ujauzito, kuhakikisha tunapambana na mimba za utotoni ili kuokoa watoto hao. Na wakuu wa wilaya waelekeze, na walimu mpo, na afisa maendeleo ustawi wa jamii wote mpo. Kama kuna mtoto yoyote ambaye amekatiza masomo kwa kupewa mimba, taarifa hizo ziwafikie wakuu wa wilaya. Kama mtoto hatasema hajui aliyempa mimba, shikeni baba yake, kamateni baba yake, na mtoto atasema ni nani aliyempa mimba. Kwa hiyo na ninyi wanangu ni wahasa watoto wa kike, punguzeni kile kimbelembele cha kukimbilia mambo ya wakubwa. Kwa nini mtoto wa kike usisikie uchungu kumwona mwenzako leo ni mhandisi, kumwona mwenzako leo ni daktari, kumwona mwenzako leo ni mwanasheria, kumwona mwenzako leo ni mbunge ameshika nafasi? Kwa nini? Tulinde maadili na heshima za watoto wetu, na kila mzazi aone kwamba ni wajibu wake, na kila mzazi.